JOASH Onyango na mwalimu Robertinho siku hii ya leo wameweza kufanya mahojiano kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao watacheza na Vipers. Simba Sports Club watakuwa ugenini. JOASH Onyango amechaguliwa miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kuhudhuria press hiyo kwa ajili ya kuweza kuzungumza namna gani kikosi kimejiandaa kuelekea katika mchezo huo. JOASH Onyango amekuwa muwazi na kuzungumza kwamba wamekuwa na kipindi kigumu na pia wamepitia wakati mbaya kwenye michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa kupoteza michezo yote miwili, lakini kikosi kiko vizuri, wachezaji wana motisha nzuri, wamejipanga kuelekea mchezo huo dhidi ya Vipers, na amehakikisha kuwa watapata ushindi katika mchezo huo licha ya kuwa na maneno mengi ambayo yanaendelea, lakini Simba Sports Club wamejipanga kuja kuchukua alama kwa Vipers, japokuwa Vipers pia na wao wanazitaka alama katika mchezo huo ambao wataucheza siku ya kesho. JOASH Onyango amewaomba mashabiki wa Simba Sports Club waweze kushikamana na wawe pamoja na kikosi chao pindi kinaenda kupambana kusaka alama katika hatua hiyo ya makundi, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amesema kwamba wataweza kuvuka katika hatua hiyo ya makundi ya kombe la mabingwa barani Afrika. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka juu ya hicho ambacho amekizungumza JOASH Onyango, licha ya wao kutambua kwamba wamefanya vibaya kwenye michezo miwili ya ligi hiyo ya mabingwa barani Afrika, kuto kupata alama na kupoteza michezo yote miwili? Huo mchezo ni watatu ambapo wanaenda kukutana na Vipers ya nchini Uganda. Acha maoni yako juu ya hicho ambacho ameweza kukizungumza JOASH Onyango kuelekea mchezo huo ambao utachezwa siku ya kesho. Hii ni Mwamba 5, endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Mwamba 5.